Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Biashara United, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Karume kule mjini Musoma mkoani Mara. Wakati huo kikosi cha Yanga kimewasili mjini Bukoba kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa kwanza wa ligi kuu ambao wenyewe utapigwa Septemba 29 siku ya Jumatano. Kutoka Bukoba, mwanamichezo Benson Eustace anaelezea zaidi.
Kikosi hicho kikiongozwa na Mhandisi Hersi Saidi ambaye ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga kimewasili mjini Bukoba mchana wa leo na kupokelewa na wanachama na mashabiki wa timu hiyo katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Mhandisi Hersi Saidi, licha ya kueleza furaha walionayo ya kumfunga mtani wao Simba katika mchezo wa ngao ya jamii, amesema kuwa wanayo matumaini ya kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Always kumfunga Simba especially finali ni it's a special thing kwetu, special thing kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa, lakini bado wanayanga wanataka makubwa zaidi ya hayo. Kwa hivyo ligi ndio kitu ambacho walikuwa wakisubiri kwa muda mrefu na ligi ndio inaanza kesho kutwa. Kwa hivyo malengo yetu ni ligi pia, hayo ya ngao ya hisani. Tumewafurahisha mashabiki, lakini haituzuii sisi kuendelea kuiandaa timu yetu. Ndio maana tumewahi mapema hapa kuja kuandaa mazingira kwa ajili ya mazingira ya hewa, hali ya hewa kwa wachezaji, lakini pia kucheza kwenye uwanja ambao ni artificial, kitu ambacho tumekuwa tukitrain kwenye natural muda mrefu. Kwa hivyo ligi ndio muhimu sana kwetu na inshallah kesho kutwa tutaanza kukusanya points.
Wenyeji wa mchezo huo Kagera Sugar wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo katika dimba la Kaitaba, ambapo kocha wa kikosi hicho Francis Baraza ameeleza mipango walionayo ya kuibuka na pointi 3 katika mchezo huo.
Wiki moja mbili hizi ambao hii na ile imeisha, tulikuwa tunafanya mambo na process ya coordination ya timu, but kile nitasema ni wamefanya vizuri na naona muunganiko naingiana huko vizuri, so najua nacheza nani, nacheza na bingwa ambao wa historia na historia kubwa hapa Tanzania na pia Afrika, manake ni timu kubwa. So kile nitasema ni hatumuogopi, tunampa heshima yake kama Yanga ni timu kubwa, ila tunajua dakika 90 nafikiri zitaamua na ni bingwa. Mimi kikubwa nitajaribu kuweka vijana wangu kwa malengo kuwa wasiogope, wacheze mpira wao, na dakika 90 najua zitaamua na atakuwa bingwa siku ya Jumatano.
Benson Eustace, Sport Extra, Clouds FM, Bukoba.
Tanzania BMT limewafungia viongozi wawili wa chama cha mpira wa wavu Tanzania TAVA baada ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ya mchezo huo kule Rwanda na kujikuta wakishindwa kumudu gharama na kupelekewa kuzuiliwa hotelini nchini humo. Kaimu katibu mkuu wa BMT Neema Msitha anaifafanua zaidi taarifa hii.
Sasa kufuatia jambo hilo na kwa sababu jambo hilo limeletea nchi yetu fedheha sana, Baraza la Michezo la Taifa linataka kutoa fundisho kwa viongozi wengine, lakini kwa kupitia hawa waliopo sasa hivi, kwamba baraza kwa mamlaka iliyonayo kisheria chini ya sheria namba 12 ya mwaka 67 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 71 na kwa kutumia kanuni za Baraza la Michezo la Taifa za mwaka 1999 fungu namba 27(3) linatoa adhabu zifuatazo kwa viongozi hao. Kwanza, limewaondoa katika uongozi wa chama cha mpira wa wavu Tanzania na hawataruhusiwa kabisa kujihusisha na shughuli za uendeshaji wa chama kuanzia tarehe 23 Septemba 2021. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu Taifa Meja Jenerali mstaafu Patrick Mlowezi na katibu mkuu wake Bwana Alfred Selengia. Pia baraza linawafungia viongozi hao wawili kutojihusisha na masuala ya uongozi katika mchezo wowote nchini kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Lakini tatu, baraza linatoa onyo kali kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Bwana Ferdinand K Mgeni na wajumbe wengine wa kamati ya utendaji kwa kutowajibika ipasavyo na wanawekwa chini ya uangalizi maalum. Aidha, baraza linawaelekeza wajumbe hao waliobaki waliopewa onyo kukutana mara moja ndani ya siku 7 tangu tarehe ya leo kwa ajili ya kutengeneza interim committee ambayo itatekeleza majukumu ya chama kwa kipindi kisichozidi miezi 3, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kuelekea kuandaa uchaguzi mkuu wa chama cha mchezo wa wavu, kwa sababu pia muda wao uko ukingoni. Naomba nitumie fursa hii kuyakumbusha mashirikisho Vyama vyote vya michezo nchini kuhakikisha wanaweka mipango thabiti ya ushiriki wao katika michezo ya kimataifa, na pale inapowezekana serikali na wadau wanaweza kutoa mchango wao, lakini inaposhindikana ni vyema kutoshiriki mashindano husika kuliko kulazimisha na kisha kwenda ugenini na kujiaibisha na kugeuka ombaomba wa hata jezi za kuchezea na kuzuiwa mahotelini, jambo ambalo halileti afya kwa nchi yetu. Tunaelewa wazi kwamba ushiriki wa timu za taifa ni wa muhimu, lakini inapotokea kwamba bajeti bado hazijakaa vizuri, kwa maana ya serikali kwa kushirikiana na wadau na chama, ni vizuri tukabaki tukajiimarisha ndani kwanza, tunapoenda nje tuende tukiwa tumejikamilisha. Lakini inapotokea hatuko vizuri, basi sio lazima tuende, ni vizuri tukabaki ndani. Na sisi kama serikali tunajipanga, tuko vizuri, na kwa sasa hali yetu ni tofauti na kipindi cha nyuma kidogo. Mchango wetu unazidi kuongezeka siku hadi siku, na serikali inaendelea kujipanga vizuri. Lakini katika kipindi hichi cha mpito, wakati tunajipanga vizuri zaidi, tusilazimishe kushiriki mashindano kama hatujawa vizuri.
Clouds FM Sports Extra ni zaidi ya sports Tanzania. Ndani ya kiti pekee katika dunia ya michezo kimataifa ambazo ni zaidi ya uhalisia wake wa kile unachokifahamu duniani kote. Duniani kote.
Kwa nyumbani tusogee kidogo, lakini tuko barani Afrika, Kenya hapo kuna taarifa za mchezaji Victor Wanyama kustaafu timu ya taifa. Edgar, kwa kifupi ikoje?
Miaka 30 leo ametangaza kustaafu kuchezea, yes, kuchezea timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na kama inakumbukwa mara ya mwisho ilikuwa Novemba mwaka 2020 ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuichezea timu ya taifa ya Kenya ya Harambee Stars.
Miaka 30.
Na michezo hii ya kufuzu kwa kombe la dunia tumesikia Stars kikosi chao kikitangazwa na kocha Kim Poulsen, lakini kwa upande wa Kenya wao wamekuwa wakiwachukua wachezaji wengine na Victor amekuwa akiachwa. Na yeye mwenyewe katika maelezo yake anasema kwamba ni wakati wa kuwapa vijana nafasi wengine ambao wanachipukia kwa ajili ya kuichezea timu ya taifa ya Kenya, lakini atabakia kuwa shabiki namba 1 wa timu ya taifa ya Kenya.
Wengine. Bana, kutoka pale Kenya tunaye mwandishi mwenzetu wa habari Boniface Osano. Hebu tuambie taarifa hii ipoje hapo Kenya ya kustaafu kwa timu ya taifa kwa huyu nyota wa taifa la Kenya Victor Wanyama.
Victor Wanyama alitangaza leo rasmi ya kwamba ameweza kujiuzulu soka ya kimataifa. Kwa kweli kwa muda sasa hajakuwa akichezea timu ya Harambee Stars tangu kumalizika kwa zile michuano za kufuzu katika kombe la bara Afrika kule Cameroon mwaka ujao. Na hivi majuzi tuliona alikuwa kocha mkuu wa Harambee Stars Jacob Ghost Mulee akitangaza kwamba Wanyama sio captain tena wa Harambee Stars. So ukiangalia ni kama ilikuwa inatarajiwa ya kwamba jambo kama hili lingetokezea, na Wakenya wameweza kuzungumza, na kwangu naona kwamba ni jambo ambalo huwezi sema ni vizuri ama ni vibaya, kwa sababu Wanyama hata wakati ambao wamekuwa wakichezea Harambee Stars, mashabiki wamekuwa wakisema kwamba yule Victor Wanyama ambaye anacheza kule nje na Victor Wanyama ambaye anachezea Harambee Stars ni watu wawili tofauti. Na kwangu ni vigumu sana kusema ni jambo gani kuu Wanyama ameweza kufanyia Harambee Stars. Ukilinganisha na wachezaji kama Dennis Oliech, McDonald Mariga ambaye alikuwa ni ndugu yake, ama Musa Otieno ambaye aliweza kuchezea Harambee Stars kwa muda mrefu sana. Ni vigumu sana kusema ni legacy ya Wanyama ni gani katika soka ya kimataifa. So bado watu watazidi kuzungumza, lakini kwa sasa ni rasmi ya kwamba amejiuzulu soka ya kimataifa. Tena na kusema tena ukiangalia amekuwa akicheza vizuri sana katika timu yake ya Montreal kule Canada. Amekuwa captain pale.
Na ukiangalia game yake imekuwa mzuri sana na kile mtu alikuwa anatarajia kwamba basi angerudi na kuendeleza azimio yake pale Harambee Stars, lakini kwa sasa haitakuwa hivyo tena.
Lakini kustaafu kwa Wanyama kunatoa fursa kwa wachezaji gani wa viungo wapya wa hapo Kenya, Osano?
Kama kuna sehemu moja ambayo Kenya